Yanga ni 5,000 mwisho, Yanga ipungui. Yanga 5,000 kwa sababu ya uwezo uwanjani. Yanga ina Feitoto, Mayele, Simba ndio 3,000 na mazungumzo yapo. Yanga haina mazungumzo.
Ikiwa ni masaa kadhaa yaliyobakia kuweza kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha majira ya saa 10 za jioni. Hapa ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo unaweza kushuhudia kila mmoja akiwa anaendelea na shughuli zake kuhakikisha ya kwamba anazimaliza ili itakapofika saa 10 basi aweze kuingia ndani ya dimba na kwenda kushuhudia mtanange huo. Unaweza ukaona hapo wengine wakiwa na vuvuzela, wengine wafanya biashara, wengine wakiwa na tiketi zao na wengine wakiwa wamepanga foleni ya kupata tiketi na kwenda kushuhudia mtanange huo. Na sisi Mpenja TV tayari tupo hapa Sheikh Amri Abeid kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange huo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Kwa wale ambaye mpaka muda huu hujajisajili na NMB Marathon, tembelea ukurasa wao rasmi wa Instagram wa NMB Tanzania. Nenda juu pale utakutana na link, utaibofya hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuchagua kilomita ambazo utataka kushiriki, kama ni kilomita 5, kilomita 10 ama kilomita 21. Na baada ya hapo ukishajisajili, fedha zote ambazo zitapatikana kwenye NMB Marathon zitapelekwa hospitali ya CCBRT kwenda kuwasaidia wakina mama wenye matatizo ya fistula. NMB Marathon ni mwendo wa upendo. Mbona kama kinyonge vya wakati mambo ndo kwanza yanaanza kupambazuka?
Kabisa kabisa. Yana. Asante. Mimi bwana siko kinyonge, mimi niko kwenye furaha, niko kwenye ujasiri, niko kwenye matumaini makubwa sana, kwa sababu hawa wanaocheza nao leo sio kwamba ndio nakutana nao leo, nishakutana nao sana, wenyewe wananijua mimi wa namna gani, kwa hiyo sina wasiwasi.
Wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Bajeba, jina la kimchezo, jina la maarufu, jina la ndio wanasema AKA.
AKA.
Ndio hiyo mama.
Mbona leo nahisi unaenda kushuhudia mchezo wa namna gani Coastal Union dhidi ya Yanga?
Asante. Mimi niseme Coastal Union dhidi ya Yanga, niseme Yanga kama Yanga, yeye ina dhamira ya kuchukua makombe. Coast kama Coast ni wachezaji, ni timu nzuri na inacheza vizuri tu, hatupaswi kuidharau wala kuibeza, njoo kubwa sio, wala kuibeza, kwa sababu ni moja katika timu ambazo zina mpira mzuri wenye mvuto. Lakini nataka kuambia kwamba sio tu Coast, timu yoyote tutakayocheza nayo sisi hapa Arusha na mikoa mingine, nazungumzia timu itakayocheza na Yanga, hiyo angalie, asilimia 75 ni kufungwa, 25 kushinda.
75 kufungwa. Mbona nyingi asilimia hizo?
Kwa sababu performance ya Yanga ni performance ya Kiulaya, sio ya kibongo basi tu, kwa sababu bongo ni sehemu yake, kaamua imeamua tu kwa sababu ndio kwake, lakini performance yake sio ya hapa. Iangalie mwenyewe jinsi inavyocheza.
Wewe unahisi leo magoli mangapi?
Mimi nisema magoli ni mengi tu, ila siwezi kusema idadi kwa sababu nilikataa muda mrefu kutumia utabiri wa namna hiyo. Nimechosema waangalie watu jinsi gani Yanga inatafuta ubingwa. Yanga haitafuti ushindi wa mechi moja ama kumfunga fulani. Yanga inatafuta ubingwa. Imechukua msimu uliopita, inajipanga kuchukua msimu uliopo.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Wakati huo kila mmoja akiwa anazungumza ya kwake na ambapo unaweza kushuhudia. Bwana, unauza nini?
Mimi nauza dawa za asili za Kimasai. Lakini pia napenda niangalie hii timu ya Yanga, lakini ila mimi ni mshabiki wa Simba.
Kwa hiyo unaangalia wewe ni shabiki wa Simba, leo anacheza Yanga na Coastal Union. Wewe sasa utakuwa upande gani leo?
Mimi niko Coast, nataka Yanga wafungwe.
Wewe unataka Yanga wafungwe na wakati wako vizuri.
Kwa sababu ila Yanga ni watani wangu wa jadi, lakini nataka pia tu nione vile ukakamavu wao vile inaenda.
Wewe shida yako unataka Coastal yani amfunge leo Yanga ili umuone kwani yuko imara.
Nimuone yuko ujasiri gani pindi tutaenda kukutana nijue ujasiri yuko wapi. Ili tujipange Simba.
Kwa hiyo unaingia uwanjani ukiwa na uhakika, unahisi kwamba Yanga atapoteza.
Kabisa kabisa.
Unahisi Coastal leo atamfunga Yanga?
Kabisa kabisa, najua Coast wako vizuri na Yanga wako vizuri, ila mimi nataka Yanga wafungwe leo.
Unahisi Coast nani Coast pale atakayemfunga Yanga nani?
Ndio.
Nani ataongoza pale kumfunga Yanga Coast? Unajua wachezaji wa Coast?
Najua Yanga wako vizuri.
Wachezaji wa Coast unawajua hata mmoja?
Siwajui kwa majina.
Lakini wewe shida yako unataka yani Yanga afungwe leo.
Alafu baadaye ndio tujipange kupambana na wao.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Oleyaro.
Kila la heri bwana.
Asante.
Huyu sasa ndo anamuombea adui yake njaa. Yeye ni shabiki wa Simba lakini anamuombea Yanga apoteze dhidi ya Coastal Union leo. Acha tuone namna gani mambo atakavyokuwa. Bwana, mmemsikia yule?
Nimemsikia kabisa.
Masai umemsikia?
Nimemsikia kabisa.
Sema leo yeye anaomba nyie mfungwe.
Yaani hiyo ni ndoto hiyo.
Kwa nini ndoto?
Sasa pale yenyewe pale mbele ukimweka pale Mayele, alafu mweke na Morrison pale mbele, tuseme akianza leo. Unategemea pale watu si wanalala mabao ya kutosha.
Kwa hiyo afungwe leo Yanga.
Fungwi. Yanga nimewaona.
Coast umewaona lakini? Unachukuliaje Coast?
Nachukulia tu kwa kawaida. Yaani hamna kutuzuia mwaka huu kabisa yani.
Kwa nini hamna kuwazuia?
Sasa kama watani wetu kila siku tunawachapa, hawa wengine si watoto tu kwetu.
Haya, wacha tuone mambo atakavyokuwa.
Habari yako mama?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
I'm Mr. Peter Felix Santali Mol kutoka Kimandolo Ngulelo Arusha. Yes, Tanzania.
Wewe shabiki wa timu gani?
We Yanga Afrika mama.
Mbona una uzi mpya?
Ni kwamba sijavozi naenda kuchukua. Na uzi sio nachukua huko hapo ndani. Yes.
Unaenda kushuhudia mbungi.
Yaani kwambie tunawala. Leo ile alitubania tu mama. Ile yani kamia kamili.
Waliwabania waliwapigia pira nyingi.
Ni kwamba alitupiga pila kule mule tumesham hata wameshamchukua. Hawana kitu tena.
Kwa mnajivunia Abdul Sopu sasa hivi hayupo Coast.
Sopu hayupo babu, wewe unawaza babu.
Kwa mna imani kwamba leo mnawapiga nyinyi kwa sababu Abdul Sopu hayupo.
Kwambie leo tunamwagilia moyo. Leo tunamwagilia moyo. Leo tunamwagilia moyo tu. Tunamwagilia moyo sawa?
Na hapa ni hayupo naye.
Na hapa wewe unawaza tena babu. Kuna Mayele hapo katikati. Kuna Aziz Ki. Kuna Babu Kanju. Kuna au Babu Kanju ndo aseme Kanju.
Babu Kaju, wewe hujui kama anaumwa?
Haumi yule.
Shua boy.
Haumi yule babu yule.
Kwa yupo leo anacheza vizuri tu.
Umeona kikosi mamangu?
Sijakiona bado.
Hujakiona? Au nikuonyeshe kwenye simu yangu mama?
Hebu nionyeshe.
Nikikuonyesha hapa sasa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.